Leo tena tupo na kaka yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika ana mambo mengi sana ya kuyaeleza na ya kushuhudia kwa yale ambayo yamemtokea na yamemfika katika maisha yake. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea na yanaendelea na mengine yanakopiwa kutoka huko nchi za Europe. Sasa atatuambia anaitwa nani na leo kwa nini yuko na sisi hapa Foxe TV. Kuna mengi sana ya kujifunza hapa na ya kushuhudia na kumpa pole au kumtia moyo kwa yale ambayo ameyapitia na ameamua kuyatoa moyoni. Unajua kila mtu anaamua kutoa vitu hivi sio kwamba anapenda, ni vitu ambavyo ni real, ni vitu ambavyo vinatokea katika maisha na anaamua kuongea ili moyo wake huwe huru zaidi. Kaka, habari?
Salama kwema kaka.
Kwema kabisa.
Mimi ni mzima wa afya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, niko salama kabisa.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi na mpaka leo hii huko na sisi hapa Foxe TV.
Mimi ni kwa majina niliyopewa na wazazi wangu naitwa Juma Kasim Kadaga, lakini jina ambalo nalitumia kwenye sanaa naitwa Jax Boy TZ. Mimi ni mkazi wa mkoa wa Ruvuma kule Songea, wilaya ya Tunduru, kijiji cha Matemanga ndipo nilipozaliwa.
Ni mzaliwa Songea.
Yeah.
Songea sehemu gani?
Mimi nimesema nimetokea mkoa wa Ruvuma, lakini nimezaliwa wilaya ya Tunduru, kijiji cha Matemanga.
Sawa, tungependa kufahamu sasa mengi zaidi toka huko harakati na mambo yote maisha yako jinsi ilivyokuwa kama ulivyotueleza mwanzo.
Sawa. Historia yangu ni ndefu sana ya maisha toka nilipotokea mpaka hapa nilipofikia. Elimu yangu ni ya chini sana, nimesoma kule. Namshukuru Mwenyezi Mungu, elimu yangu ni kidato cha 4. Sikufanikiwa kufaulu vizuri. Na kutokana na uwezo wa wazazi wangu sikufanikiwa kuendelea na masomo, kunipeleka VETA au sehemu yoyote ile. Kutokana na ugumu wa maisha wa pale kijijini, hali ni ngumu sana, maisha ni magumu. Wazazi wananiangalia mimi, sikuwa na budi.
Ilikuwa mwaka gani hiyo na sehemu gani? Kwa wakazi wa huko labda wanafahamu labda. Au unaweka faragha kidogo.
Kwa sababu nimeamua kutoa historia ya maisha yangu, nitaweka wazi kila kitu. 2016 ndipo nilipomaliza elimu yangu ya kidato cha 4, na hapo ndipo nilipoona sina budi kuendelea kukaa nyumbani na wazazi, aliyakuwa wazazi ni wazee na wananitazama mimi. Niliamua kuja rasmi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kutafuta maisha. Nilipokelewa na mwenyeji wangu, lakini mwenyeji wangu alinielekeza mjini akili nyingi, nguvu kijijini. Nikamuelewa, akanielekeza baadhi ya kazi anazofanya. Na mimi nikadiriki kufanya zile kazi, nikaanza kufanya kazi zile za machinga. Nikaanza biashara ya nguo rasmi, hizi nguo za mitumba. Nikawa naenda pale Ilala na pointi nguo, naenda mtaani nauza. Kila siku ndio ikawa biashara yangu. Namshukuru Mungu nilifanikiwa kwa kiasi fulani mpaka ikapelekea hali ya kwenda kupanga chumba na kuanza maisha vizuri. Lakini siku moja nikiwa pale nyumbani nilisikia tangazo redioni kwamba wanahitaji watu wa kufanya kazi. Kutokana na ushamba wangu huko kijijini, nikajua kazi ni kazi kubwa, kazi yenye maana. Nikadharau kazi ambayo nilikuwa naifanya, ambaye tayari nilishaanza kutengeneza maisha yangu. Nikajichomeka katika ile kazi, nikafuatilia sehemu wanayopatikana, ilikuwa ni pale Sinza Mori. Nikaenda, wakaniambia unatakiwa kuja na pasipoti na baadhi ya vitu. Nikapeleka pasipoti, mtaani naoishi, sehemu ninatokea, namba ya mjumbe. Ukweli kazi nikafanikiwa kuipata.
Hapo una muda gani hapo ulishafika Dar es Salaam na hizo harakati ukishaanza kuzifanya?
Hapo kiukweli ndugu mtangazaji, nilikuwa nina muda mwingi sana. Yaani nilikuwa takriban 2016 huko nimepambana. Yaani mpaka inafikia kutengeneza maisha yangu mimi mwenyewe ilinichukua kama miaka 2 hivi. Baada ya hapo ndipo nilipopata lile tangazo, niliposikia kwenye redio. Huwezi amini, laiti ningejua nisingefuatilia, kwa sababu nilitupa kazi yangu kama nilivyokuambia, nikaenda kufuatilia na kweli kazi nilipata. Nilijua kazi walivyotangaza redioni, nikajua ni kazi ya maana, labda nitakuwa nashika peni naandika, au nitakuwa mapokezi napokea watu, au nitakuwa sehemu ya kusupply mizigo ya pale kwenye kampuni. Lakini huwezi amini, kazi niliyoikuta ni ya kusupply, lakini ni vipodozi. Na vile vipodozi unapewa pisi labda 50, na kila pisi moja ni shilingi 1000. Na hiyo pisi moja ukishauza shilingi 1000 ina maana ya kwako ni shilingi 100. Sasa hivi piga hesabu, ili
Alafu nilishai kusikiaga hiyo, kumbe nayo imekutokea.
ishanitokea kwenye maisha, ili upate shilingi 5000 unatakiwa kuuza pisi zaidi ya 100. Sasa hapo kwa siku unatoka unachukua pisi 50 au pisi 100. Unatembea, ukweli nimetembea sana. Yani kutoka Kariakoo nimeingia mpaka Ilala Boma, Boma nimetoka mpaka Makumbusho, natembea kwa sababu ile kazi na kuamua kwa siku, yani uongee na watu zaidi ya 300 ili upate watu 100 wa kununua ile bidhaa ambayo unaiuza. Na nahisi kama nilifungwa hivi akili, kwa sababu toka nimeanza kuifanya ile biashara nilikuwa narudi nyuma kimaendeleo, lakini kama nilifungwa hivi, kama kuna vitu vilinifunga nikawa sielewi, yani biashara naipenda, sijui nilikuwa napendea nini wakati wa maslahi hamna. Nilifanya
Wanakuwa kama wana maneno fulani ya ushawishi wale watu ambao wana
pisi moja, kwa mfano ukipewa ile pisi, yani unapiga wenyewe wanaita pitch, yani kumapproach mtu mpaka akuelewe, yani unamshawishi mtu kwa vitu, yani unaielezea. Kwa mfano tulikuwa na mafuta yanaitwa gala, yanaitwa hii nini ya kitunguu saumu, walikuwa wanahitaji ile. Hebu tuachane na hiyo kwa sababu nimeisahau, ni muda mrefu. Tuielezee hii Vest Line. Vest Line, ya nimeikumbuka ni Vest Line Garlic. Wanasema ni mafuta, ni lotion fulani hivi. Lakini sasa unavyoielezea, yani mpaka mtu unamshawishi ananunua, ni kwamba ni maneno yako wewe. Kwa mfano labda nitakupa mfano mdogo ndugu mtangazaji. Wanasema kwa mfano hapa nina chupa hii. Nakuja kwako. Mpaka tunafundishwa formula kwamba kuna formula ya kwanza, ukienda pale lazima umchangamkie mteja. Salamu, yani umtoe kwenye situation aliyokuwa naye aingie kwenye situation yako wewe. Kwa mfano chupa unaenda pale. Habari za asubuhi kaka. Naamini siku ya leo ni mzuri sana kwako, umependeza, mashallah, Mungu ni mwema kabisa. Umeona? Vitu kama hivyo. Hiyo ni salamu ya kwanza. Yaani yule mtu mpaka anakuwa na mshangao. Huyu vipi mbona ananichangamkia? Okay, tunaenda pale hatua ya pili. Mimi ni mgeni wako kwa siku ya leo, natokea kwenye kampuni moja labda ya British Contact. Nimekuletea haya mafuta, karibu kushika kuona ni bure na usikilizie manukato yake, ni safi kabisa, yanavutia na mafuta safi kabisa. Kwa mfano nimemkuta mama, yani pichi yake inavyokuwa, niunganishe moja kwa moja. Habari za asubuhi mama. Salama kwema mama. Natumaini ni mzima wa afya kabisa, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kanijalia uzima mpaka leo hii nimekutana na wewe. Leo hii mimi ni mgeni kwako, nimekuja na zawadi, nimekuja na kitu kimoja ambacho nakiita ni mafuta ya Vestline Garlic. Ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa kitunguu saumu, pia ni mafuta, pia ni tiba kwa ajili ya ngozi yetu. Akina mama mnafua sana, mnatumia sabuni za unga zinawachubua mikono. Kwa kupitia hii ukishafua, ukimaliza kufua unakausha mikono yako, unapaka, mambo yanaenda safi kabisa. Pia haya mafuta unaweza kuyatumia kwa ajili ya watoto wadogo, kwa ajili ya kuondoa matangotango, mba pamoja na vipele vya joto. Ukitumia mafuta haya mambo yako yanaenda safi kabisa. Kwa hiyo kwa leo nipo kwa ajili ya kampuni, nipo kwa promotion. Haya mafuta yanapatikana katika maduka la madawa na maduka makubwa kabisa ya pharmacy, yanapatikana kwa shilingi 5,000, lakini leo hii nipo kwa ajili ya promotion na yauza kwa shilingi 1,000 tu.
Hiyo ndio ilikuwa biashara yako.
Sasa hiyo ndo biashara ambayo nilikuwa naifanya baada ya kutoka kwenye mitumba. Sasa sijajua haya maneno namna ambavyo tunaongea ndo kitu ambacho kilikuwa kinanivutia au la. Nikajikuta kwa siku narudi na shilingi 3,000 nyumbani, yani nimeuza pisi labda 30 ndo nimepata 3,000. Kumbuka kuna kula, na mimi naishi Bunju, kazi Sinzamori, umeelewa? Kuna nauli ambayo naitumia. Sasa hapo sijala na bado nauli inahitajika.
Lakini nilikuwa sijali vile vitu, najikuta tu nimeingia in deep kwenye ile kazi naipenda, nafanya vitu kama hivyo. Mwisho wa siku nikajikuta nauza asset za ndani. Nikauza TV kwa ajili ya kupata tu nauli ya kwenda kule na kurudi. Maana kule hakuna kitu ambacho nilikuwa nakivuna zaidi ya yani kutembea tu umbali mrefu. Yani ni mazoezi. Natoka siku nyingine naanzia Morocco hoteli, nafika mpaka Morocco pale terminal, naingia mpaka wapi? Labda nanyosha mpaka Mwenge, Mwenge na supply kule kote, narudi tena Sinza. Kwa hiyo baadaye kuna rafiki yangu mmoja ambaye yule ambaye kanileta mimi nikaenda kumuelezea, nikajikuta nimefunguka. Akaniambia umepotea sana. Na wakati huo mpaka nafikia hatua ya kwenda kumuelezea yeye, ina maana mimi nishaharibikiwa pale nyumbani. Ndugu mtangazaji, huwezi amini, kutoka kwenye maisha ambayo nilikuwa nayaishi, nina TV, nina sabufa, nina kitanda, nina godoro zuri na kiti kizuri, umeona. Nilikuwa najivunia, marafiki zangu wanakuja wananiambia, da mwanangu, big up sana. Lakini nikajikuta nimeteleza, godoro liko chini, hamna asset yoyote ile.
Na nia ya kwenda kumweleza mwenzako kwamba urudi tena kwake kwa sababu ndio ulifikia kwake, au nia ilikuwa ni akupe labda mtaji urudi tena kwenye biashara ya mtumba, au ilikuwa nia ni nini?
Wakati huo nimechelewa huko kote najizungusha, mwenzangu kimaisha kaendelea sana. Yani kutoka pale ambapo mimi nilimkuta akawa ana mjengo wake, ana gari ambazo anatembelea, gari za kifahari, umeona, gari za kisasa. Sasa ile hali mimi nikaona huyu rafiki yangu mbona alinielekeza anafanya biashara za mitumba, alafu mitumba yenyewe kaachana naye saizi na bado maisha yake yako mazuri. Kwa hiyo nilivyomuona vile ikabidi mimi nikamuelezee, maana nilivyokuwa nalala chini kila siku akili, nikasubutu kumfungukia. Nikamwambia bwana, mimi nimepotea, nilikuwa nafanya 1 2 3. Alinicheka, kitu ambacho kiliniuma sana, lakini aliniambia nakucheka kama rafiki yangu, ila nakucheka ili nikupe fundisho. Hapa ni mjini, toka nilivyokupokea nilikuambia kwamba akili nyingi nguvu kijijini. Akaniambia sawa, siwezi nikakusaidia tena kwa kurudisha kwenye ile biashara, ila kuna big deal. Una moyo? Yani akaniuliza hivyo, una kifua? Mimi kiukweli sikumuelewa. Yani sikumuelewa nini ambacho anamaanisha, kwa sababu najua kila binadamu ana moyo na kila binadamu ana kifua.
Na mwanaume ni siku zote ni kifua.
Sasa nikamwambia ndugu yangu, laiti nisingekuwa na moyo usingeweza kuongea na mimi, ningekuwa ni maiti. No. Mimi nina moyo na nina kifua pia. Akaniambia kumbuka kauli moja tu, ile kauli nilikwambia toka awali ina maana kubwa sana, akili nyingi nguvu kijijini. Ndipo akaanza kunifungukia kitu ambacho namaanisha, usione mali ninazomiliki na magari ambayo haya natembelea, na usitamani kila siku niwe nakupa msaada mimi, ufike wakati ujisimamie wewe kama wewe. Nikamwambia ni bora unieleze kiundani dili gani ambayo unahitaji mimi na wewe tuifanye, au mimi niifanye ili nijikwamue kiuchumi. Kumbuka kuna wazazi wangu wananitegemea kule, ni vikongwe kule kijijini, wananitazama mimi. Akaniambia kama hupo tayari nitakuelekeza, na kama utashindwa kufanya kile ambacho mimi nitakuelekeza, basi nitakuwa sina msaada na wewe, na lolote litakalokukuta hapa Dar es Salaam mimi usinihusishe. Ukweli akiwa kama rafiki yangu, lile jambo mimi lilinigusa sana, yani liliniumiza. Kwa nini anaongea hivi? Na dili gani ambaye yeye anaizungumzia na kuweka msisitizo kiasi? Baadaye ikabidi nijikaze kiume, nikamwambia rafiki yangu, mimi nimekuja kutafuta maisha, dili yoyote mimi napiga. Akaniambia safi, hapo utakuwa umekua. Okay, nikamwambia naomba uniambie sasa huo mchongo ni upi? Ndipo akaanza kunifungukia. Kuna sehemu nitakupeleka, na sehemu yenyewe nadhani kwa sasa haina siri sana. Sehemu moja, unajua mambo ya Freemason? Ukweli ndugu mtangazaji, nilipigwa na butwa. Yani kuuliza, nilikuwa natamani tena niulize umesemaje, lakini sauti nikajikuta haitoki. Nikaingiwa na hali fulani, yani kama mtetemeko, yani kama mtu fulani ambaye Kapooza. Baadaye mpaka ikapelekea ikanigusa katika mwili wangu. Oya, ndipo nikazinduka. Nikamwambia, vipi mbona uko hivyo? Nikamwambia hivi yani ulichokisema hapo ni kile ambacho mi huwa nakisikia au ulichokisema ni wewe umetamka tu kama jina tu ila ni sehemu nyingine? Akaniambia sehemu uliyoisikia ndio sahihi na ndio sehemu yenye mafanikio kwako. Kwa kweli nilituliza akili yangu, nikafikiria maisha ninayoishi. Nimekuwa ni mtu wa kudharaulika, wadogo kwa wakubwa, heshima imepotea, nyumbani lawama kila kukicha, nimewatelekeza, sipokei simu, siwatumii pesa. Nikafikiria, nikaona kama ni kweli hiki kitu ambacho ndicho kilichompa utajiri rafiki yangu, hebu wacha nijikaze, nipambane kiume, nione wapi nitafikia. Nikajikaza, nikamwambia rafiki yangu naweza kufanya hivyo. Kiukweli alifurahi sana rafiki yangu, akaniambia huo ndio wanaume, ukisikia wanaume ndio huo. Akaniambia sasa nenda kajiandae kisaikolojia, saa 2 usiku nitakupeleka katika nyumba wenyewe wanaita nyumba namba 1 ya ibada. Nikasema
Nyumba namba 1.
nyumba namba 1 ya ibada. Nikawa najiuliza nyumba namba 1 ina maana nyumba zipo ngapi? Na hizi nyumba za ibada mbona zinajulikana ni makanisani, msikitini. Sasa hizo nyumba anazozizungumzia ni saa ngapi na ibada ya saa 2? Hiyo ibada hiyo, yani ibada ni saa 2. Kwa kweli nikamwambia sawa, nikaenda nyumbani, nikajiandaa, nikatuliza akili yangu.
Saa 2 na ni usiku au asubuhi?
Yani ni saa 2 usiku. Kweli saa 2 nikawasili pale kwake. Na kumbe ile saa 2 sio kwamba saa 2 ndo tunaelekea, ila saa 2 pale kwake yeye kuna mambo yake alikuwa anayafanya, kwamba kule tunawasili saa 6 kamili usiku. Baada ya hapo nikachukuliwa, nikachukua kwenye gari yake, nikaingia, tukaondoka.
Kwake hapo huwa na mambo gani anafanya? Ulimkuta anafanya mambo gani hapo mida hiyo ya saa 2?
Yani hiyo saa 2 kiukweli sikushuhudia kitu chochote, kwa sababu aliniacha sebleni, akaniambia hapa sebleni kuna kila kitu unachokitaka. Mimi naingia chumba cha siri. Aliniambia hivyo hivyo, kuna chumba cha siri, hata wewe utavyomiliki hizo mali kutakuwa na chumba chako cha siri. Akaniambia kwa chumba cha siri nitatumia muda nikitoka, yani muda huu ambao nitakuwa nautumia, na maana nitakuwa naongea na watu ambao tutapoenda pale wewe wasikuone mgeni. Mimi nikamuelewa kwa sababu nilikuwa sina kitu ambacho nakiwaza sana, afu nilikuwa sijui mapana ya hicho kitu ambacho yeye anakifanya. Nikatulia pale, nikawa naangalia zangu tu TV. Kuna kila kitu kweli, kuna kila kitu ambacho
Hakuwa na familia?
ukweli hana familia, hana mtoto, hana, yani mule ndani yuko yeye kama yeye, hata house boy wala house girl hamna. Pia na hilo jambo lilinishangaza, lakini nikasema labda ndo maisha ambayo ameamua kuishi, anatafuta mtu ambaye atakuwa sahihi kwake. Saa 6 ilivyofika akatoka mule ndani, kaja pale, akaniambia rafiki yangu sasa tunaweza kwenda. Nikaongozana naye mpaka ile sehemu.
Ni wapi? Na yeye alikuwa anakaa wapi?
Rafiki yangu anaishi Masaki, mimi naishi Bunju, Uswahilini. Uswahilini yani Bunju, kama kuna sehemu moja ya Bunju ukishashuka pale Bunju B, kuna sehemu moja unapasikia kwa dege maji. Huko kuna kila uchafu, mapombe ya kienyeji, makitimoto machafu, makorokoro yote yani. Basi huko mimi ndo niliko jihifadhi kutokana na hali yangu ya kimaisha. Basi pale tukaondoka, tunafika kwenye lile jumba, akaniambia tukiwa kwenye gari kabla hatujateremka, akaniambia humu huwezi ukaingia na nguo hizo ulizovaa.
Kwa sababu watu wanaoingia humu wote ni waumini. Kwa hiyo kuna mavazi fulani, yani ni yani majoho, sijui manini, yani kama vitu fulani hivi wanavaga watu kwenye nini hivi, sijui kwenye mahafali, sijui haya watoto wa chuo, sijui nini, mavazi fulani hivi, lakini humu mote yana vidudu fulani vyekundu, mara huku kola nyekundu, sijui nini humu, vitu kama hivyo, unavaa na misoksi yao miekundu, mi gloves. Basi tukawa, mimi sikushangaa sana ile hali, japokuwa ilikuwa inanishangaza, lakini nikasema ndio hivyo. Kaniambia nikaze moyo kiume fresh. Naingia mule ndani, yani mapigo yangu ya moyo yakaenda kasi, yanaenda kasi tofauti na yani kutokana na vitu ninavyoviona ya sasa.
Yaani tunataka kufahamu hiyo nyumba namba 1 ya ibada
Hiyo ni nyumba namba 1.
ipo sehemu gani, eneo gani? Tunataka kufahamu. Rafiki yako anasema anakaa Masaki, na mpaka kutoka Masaki mpaka hiyo sehemu ya hiyo ibada ilikuwa ni sehemu gani ambayo ni chumba namba 1?
Yani kiukweli ukiniambia nikuelezee hiyo sehemu nyumba ilipo, sidhani kama unaweza kuifahamu, kwa sababu ili uifahamu lazima uwe na muumini au yani wewe uwe muumini kabisa, kwamba ukishafika hiyo sehemu ndo unaona sasa hiyo sehemu, lakini hivi hivi huwezi ukaiona. Ni sehemu tu ambaye labda watu wanapita tu, lakini kwa macho ya kawaida huwezi ukaiona kabisa. Lazima uwe muumini au uwe umeambatana na muumini kwa jambo fulani. Tulipofika kweli, ukisimama tu lenyewe linafunguka ni mlango, kumbe linawafahamu waumini wake, linafahamu kila kitu mlango. Na unaweza ukaongea nao pia mlango. Tukawa sasa ndo tunaingia sasa. Yaani kule mlango unafunguka tu, humo ndani kwanza hizo sauti zake, hizo sauti mimi zilisababisha mapigo yangu ya moyo kwenda kasi sana. Sauti za ajabu, alafu watu na majoho yao wamejifunika mpaka usoni, hawaonekani. Yaani madhabahuni sio madhabahuni, yaani watu wanatembea wameshika vile vichumni, yale mataa ya zamani yale yanawaka. Yaani kiza tupu kimetawala, kuna mataa, yani mataa, yani ukiangalia yani unajua kabisa hii ni hatari. Yaani ni hatari. Tukawa tunazunguka, umeona? Nikaambiwa fuata tunachokifanya. Tunazunguka, tunazunguka, tunazunguka. Sasa tunavyozunguka kuna sauti moja tu ambayo ndio inaamrisha. Inaamrisha, yani inachoamrisha, yani sijui ni vitu gani ambavyo inaongea, kwa sababu mimi nilikuwa sijazoea, maana akili yangu ilikuwa ina hofu sana. Kwa hiyo nilikuwa siko busy kusikiliza haya maneno, kwa sababu sauti kwanza ina miango fulani hivi inajirudia rudia, yani sauti yani. Baadaye ndipo alipoingia mkuu mwenyewe kasimama kule mbele. Ndipo tukaambiwa waumini wote mrudi nyuma, kaa mnajipanga hivi mstari kama shule, mnakaa sasa ndo mnamsikiliza yeye. Hapo ndipo wakaanza kuongea na rafiki yangu, ndo akaniambia, mkuu, nimekuja na mgeni. Unaona, ana sauti fulani, yani sauti ambayo mimi sijawahi kuisikia akiwa anaongea hivyo. Sasa sijajua ukiingia mule ndo sauti ambayo inakuwa hivyo. Kwa siku ya kwanza nilishindwa kuelewa. Nimekuja na mgeni. Sasa ina maana kule sijui ukienda na mgeni unapata pesa, sijui unaongezewa cheo. Kwa hiyo furaha ilikuwa kubwa sana. Baadaye mkuu akawa ndo anatoa sauti sasa. Mimi rafiki yangu akaniambia msikilize, alafu mjibu kwa kile ambacho anakuambia. Nilisikia ananiambia uko tayari kubadili mfumo wa maisha kutoka maisha ya kimaskini kwenda maisha ya kitajiri. Lakini sauti wakati huo inatoka, sauti ina mwangu, alafu sauti kubwa pana nene iliyoshiba. Yaani sauti naamini ingekuwa ni nje.